Kushiriki neno la Bible Studies. Na leo tunaongea kuhusu the benefits of humility, ama uzuri wa kukuwa na kunyenyekea, unyenyekevu. Najua kwamba Jehova atatenda mema. Wengi wetu siku ya leo hatuko kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea kule Ngong. Reverend pamoja na specific team wameshaenda, lakini kuna wanajua kwamba kuna wengine wetu labda tungependa kuenda after service. Kwa hivyo hatutachukua muda mwingi, by 6, by 12:45 tutakuwa tuna summarize ibada, ndio ukiwa na nilikuwa nataka kuenda katika hiyo mkutano ya Apostle Kimani Williams iko hapo Ngong, tusije tukakufungia. Kwa hivyo ukiona tunaenda haraka haraka usiulize ni kwa nini, ni kwa sababu ya hilo jambo. Na Reverend is one of the wale wachungaji ambao wako katika timu ya logistics, na ni vizuri kama yeye ni Reverend wetu, ni vizuri pia tusije tukakataa wale ambao wanataka kuenda, kuwanyima nafasi ya kuenda, japokuwa wengine wetu tayari wameshaenda. Kwa hivyo I just want us to look at the benefits of humility in serving God. Umuhimu wa kukuwa na unyenyekevu ama kunyenyekea katika kutumikia Mungu. And maybe the first thing that I want us to talk about is the quality. What is humility? Ama unyenyekevu ni nini? So according to the dictionary, humility has been defined as the quality of having an accurate of one's own importance, accurate perception of one's own importance, avoiding arrogance and vanity, and being modest in self-assessment. Kwa lugha ya Kiswahili inasema kwamba unyenyekevu imeelezwa katika kamusi ya kwamba ni kukuwa na accurate ile nia vile unavyojiona, unajiona accurately. Accurately ni nini kwa Kiswahili? Ni kuwa na, yani you are very accurate kwa jinsi ambavyo unajiona. Number 2 ni kuavoid arrogance. Arrogance ni kusema kiburi ama ujeuri. Kuzuia ujeuri. Avoiding arrogance. Kwa sababu kuna watu ambao wako very arrogant. Wanapoongea wanaweza kuongea anything. Praise the living God. Ama tujawahi waona watu kama hao. They are there. Na watu huvunja watu wengi moyo sana. Then pia ni kuzuia vanity. Vanity ni ubatili. Ubatili. And being modest in self-assessment. Modest ni kusema kwamba kuna mipaka. Hata wakati ambapo unafanya kitu fulani, kuna mipaka. Kuna mambo ambayo unasema ya kwamba siwezi pita hapa, kwa sababu ukipita hapo kuna kitu ambacho itatokea ambacho hakiko sawa. Number 2, we also need to know that humility is one of the fruits of the Holy Spirit. In the book of Galatians chapter 5 verse 22, maelezo inatolewa kuhusu tunda la Roho. So one of the tunda ambalo limetajwa pale ni humility. And God is so much into humility ya kiasi ya kwamba humility imerudiwa sana katika Biblia. Unaposoma Biblia imerudiwa sana. If you read across the book of through, sorry, if you read through the book of Psalms, utapata a lot of information About humility. Actually, from Genesis to the book of Revelation, a lot has been emphasized about humility. Kwa hivyo humility is a great topic. Ukiona jambo linarudiwa katika Biblia, inamaanisha kwamba iko na great importance. Kwa hivyo siku ya leo we will not go to all the importance of humility, lakini tutataja tu kwa haraka. Let's turn to the book of Second Chronicles chapter 32, Mambo ya Nyakati ya Pili. Tunaangalia chapter 32 and we are reading verse 26. Kama uko hapo sema amen. Hallelujah. Verse 26 nasema ya kwamba then Hezekiah humbled himself for the pride of his heart, he and the inhabitants of Jerusalem. So the wrath of God, of the Lord, did not come upon them in the days of Hezekiah. Bwana Yesu asifiwe. Umeshika vile hiyo neno nimesema ya kwamba kuna mtumishi mmoja ambaye anaitwa Hezekiah akanyenyekea mbele za Bwana kutoka katika ile hali ya kiburi ama pride ilikuwa katika moyo wake. By the way, humility is the state of the heart. Praise the living God. Humility ni hali ya moyo. Vile vile kiburi pia ni hali ya moyo. Kwa hivyo wakati mtu anapokuwa na kiburi iko ndani yake, na pia akiwa ananyenyekea is also a state of the heart. Na baada ya kunyenyekea, Biblia inasema ya kwamba Mungu akaondoa the wrath. Wrath ni nini kwa Kiswahili? Wrath. Hasira yake ama ghadhabu. Kumaanisha kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa yanafaa yatendeke mabaya juu ya hili taifa na juu ya huyu mfalme, lakini Mungu kwa sababu ya kunyenyekea, Mungu aliondoa. Kwa hivyo the first benefit ya kunyenyekea ni kwamba it prevents God's wrath. Inaondoa ghadhabu ama hasira ya Mungu juu ya watu. Praise the living God. Ukisoma hata kitabu cha Yona, ile nchi ya ama mji wa Ninawi ilikuwa inafaa iangamizwe kabisa. Praise the living God. Lakini neno la Mungu nasema kwamba wakati Yona alipofika pale na kuambia watubu kwa sababu baada ya siku 3 wangeangamizwa, Biblia inasema kwamba they humbled themselves and sought God in repentance, and then God withdrew. Mungu aliondoa. Praise the living God. Kile ambacho kilikuwa kinafaa kifanyike juu yao. Number 2, God hears the humble. Bwana asifiwe. Praise the living God. The book of Second Chronicles, mahali tumesoma chapter 34, kuna mahali pia nataka tuangalie verse 27. 34 verse 27. Biblia inasema ya kwamba because your heart was tender and you humbled yourself before God when you heard his words against this place and against its inhabitants, and you humbled yourself before me, and you tore your clothes and wept before me, I also have heard you, says the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaeleza kwa nini amesikiza hawa watu. Anasema ya kwamba nimewasikiza kwa sababu vile ambavyo mlinyenyekea mliposikia neno langu. Praise the living God. Kwa hivyo hata yeye akasema kwamba nami pia nitawasikia kwa sababu mmenyenyekea. Kwa hivyo unyenyekevu inamfanya Mungu kutusikia hata tunapoomba. Kukawa na watu wawili ambao walikuwa wanaomba. Mmoja ni tax collector, mwingine ni Mfarisayo. I know you know the story. Mfarisayo alienda na kiburi na mambo mazuri ambayo ameshatenda kulingana na yeye, kwa sababu inaitwa self what? Anakuwa mtakatifu, amejideclare yeye ni mtakatifu. Anasema mimi nafunga siku 2 kila wiki. Bwana asifiwe. Na pia akasema kwamba natoa fungu la 10. Na yeye akiwa na kiburi. Lakini yule tax collector Hata hakuwa na nguvu ya kuangalia wapi? Mbinguni, kuinua macho yake. Akanyenyekea. Biblia inasema kwamba alinyenyekea na akaomba Mungu, Lord have mercy and on me. And the Bible says ya kwamba alitoka pale akiwa yani Mungu akiwa amemsikia. Kwa hivyo tunaponyenyekea Mungu hutusikia. Praise the living God. Number three, the third benefit of humility, God leads and teaches the humble. Mungu huongoza na kuwafundisha wanyenyekevu. Let us look at the book of Psalms 25 verse 9. Zaburi 25 mstari wa 9. The Bible says, I'm reading the book of Psalms 25 verse 9. The humble he guides in justice, and the humble he teaches his way. Mungu huwafundisha, huwaongoza wanyenyekevu na anawafundisha njia zake. Hata saa hii ni watu wanyenyekevu wanaweza kuelewa vile tunaendelea. Praise the living God. Kwa hivyo, if you want God to lead you, if I want God to lead me, if you want God to lead us as a church and to teach us, we must cultivate the spirit of humility. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiangalia katika kila kiwango ama katika kila any sector, utapata kwamba wale ambao wanaendelea haraka ama wanainuka haraka ni wale nyenyekevu. Wenye kiburi si rahisi sana upate kwamba wanaendelea. Utapata kwamba unajua kiburi inakuonyesha kwamba wewe ni mwerevu, lakini ni upumbavu na ujinga. And it is one of the weapons of wickedness ambayo shetani anatumia ndio akuweke katika hali ya stagnation, ya kwamba you cannot prosper. Praise the living God. Sidhani kama kuna yeyote katikati yetu ambaye angependa awe anakaa na mtu ambaye ni proud. Si rahisi. Kwa sababu mtu proud ni kama mwiba, huwa anaduka kila wakati. Anaweza kusema chochote, anaweza kufanya vitu. Kwa hivyo hata huyo mtu you cannot refer him to anyone. Number 4, the Lord lifts up the humble. The book of Psalms 146, 147, sorry. The book of Psalms 147, and I'm reading verse 6. Mungu huinua mnyenyekevu. The Bible says in verse 6 ya kwamba the Lord lifts up the humble. He casts the wicked down to the ground. Hapo ni kitu ambacho ni self-explanatory ya kwamba Mungu huinua mnyenyekevu, lakini yule ambaye ni mwenye kiburi anafanya nini? Anamshusha. Inasema hivyo kwa lugha ya Kiswahili ama mimi ninatafsiri vitu vyangu? Mwenye kiburi anafanywa nini? Anashushwa mavumbini. Kwanza anasema to the ground. Kwa hivyo hata kama roho ya kiburi inaweza kukuonyesha kwamba uko juu sana, because it is an act of self-assessment. Inakuonyesha kwamba wewe uko juu kuliko wengine, hata wewe hufai kukua katika level fulani. Before God, wewe unafaa ukuwe ni wapi? Mavumbini, chini. But those who are humble, who humble themselves, anawainua. Na hiyo pia imeongelelewa katika kitabu cha Zaburi, sorry, Proverbs chapter 6. Proverbs chapter 6. And I'm reading verse 16. Proverbs chapter 6 verse 16 nasema, go to the ant. Go to the ant. Ant. Ant yule, si auntie. Chapter, am I reading the chapter 6 verse 16, sorry. Nimesoma verse 6. 16. Nasema ya kwamba these six things the Lord hates, yes, Even seven are an abomination to him. A proud look, a lying tongue, hands that shed innocent blood, a heart that devises wicked plans, feet that are swift in running evil, a false witness who speaks lies, and one who sows discord among brethren. Praise the living God. Kwa hivyo katika hiyo mambo yote unapata kwamba moja yao ya kile ambacho Mungu anachukia. Na ukisikia Mungu anachukia, ni kweli anachukia. Anachukia mtu ambaye ako na kiburi. Anachukia yule ambaye uko na kiburi. Kwa hivyo kama anachukia yule ambaye uko na kiburi, ama inasema aje? Si ndivyo ndio nimesema? Yes. He hates a proud look. Sasa akiwa amechukia hiyo, ataweza aje kukuinua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuombe sana Mungu. Na hii kiburi saa zingine inakuja ikiwa kiburi kwa watu ambao wanakuangalia, lakini wewe ukiambiwa you are proud, hata unashangaa, ati mimi ni proud. Pride bado inaweza kuambia kwamba hata mtusi huyo mtu ambaye anakuambia you are proud, because pride knows how to defend itself. Inajua kujipigania. The book of 1 John chapter 4 verse 16. Nawapeleka mbio leo ili msijali. 1 John chapter 4 verse 16. Inasema ya kwamba and we have known and believed the love that God has for us. God is love, and he who abides in love abides in God, and God in him. That is the book of John chapter 4, 1 John chapter 4 verse 16. So if you want to be lifted, tukawa tunataka kuinuliwa na Mungu, lazima tuwe wanyenyekevu. Number 5, the Lord adopts the humble. Mungu, praise the living God. Hallelujah. The Lord adopts the humble. The book of Psalms 149 verse 4. 149 verse 4. The Bible says, the Lord takes pleasure in his people. The Lord takes pleasure in his people.
He will beautify the humble.
He will beautify the humble with salvation. Bwana Yesu asifiwe. Si unasikia anafanya nini? Pleasure. Kwa Kiswahili inasema, imetafsiri aje hiyo pleasure? Ah?
Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake, awaridhia, awaridhia.
Awaribia. What? Awaridhia. Ah, thank you. Awaridhia, thank you. Si unasikia vile ni mzuri? It takes pleasure. Yaani unajua anaridhika akikuona. Alafu Biblia inasema kwamba anarembesha maisha ya mtu kama huyo. Kwa hiyo ukiona mtu anarembeshwa maisha yake, sababu ni amenyenyekea mbele za Bwana. Praise the living God. Na yule ambaye hajanyenyekea anapoteza hiyo baraka. Praise the living God. Number 6, humility attracts God's favor. Inavutia kibali cha Mungu juu ya mtu. The book of Proverbs chapter 3 verse 34. Chapter 3 verse 34 of the book of Proverbs. Zinafanana, ni hapo tu karibu. So we don't have. Verse 34 inasema ya kwamba surely he scorns the scornful and gives grace to the humble. Praise the living God. Kwa hivyo Mungu, kwa lugha ya Kiswahili, I wish we could get this also in Kiswahili. Surely he scorns the scornful.
Hakika yake bali huwapa wanyenyekevu neema.
Amen. I think we have got that. Eh? So when you are humble, the grace of God huwa inakulocate mahali huko. Because hiyo unyenyekevu inavutia. Wale ambao ni wa kudharau ni wale ambao wako na kiburi. Another version inasema hivyo. So it is your choice either to live in hiyo mambo ya kudharau, ya madharau, na Mungu atakudharau. Imagine Mungu akikudharau, afadhali mwanadamu akudharau kuliko Mungu kusema ya kwamba anadharau wenye madharau. Hey, that is very powerful. Lakini let us take the positive side, si ndio? Ya kwamba tukubali kunyenyekea ndio atuneemeshe na atupe neema.
Tupe neema.
That's atupe neema. Na neema inakuja na kibali. Number 7, the humble obtains wisdom. Wale ambao ni wanyenyekevu ndio hupata hekima. Hakuna hekima ambayo haina unyenyekevu. Praise the living God. Hakuna hekima ambayo haina unyenyekevu. So the book of Proverbs 11, I'm almost winding up, verse 2. Proverbs 11 verse 2. Nasema ya kwamba when pride comes, then comes shame. Yaani kiburi inapoingia mahali, ujue kwamba ile kitu inafuatia ni aibu. B yake inasema but with humility is wisdom. Si mnashika hiyo? Yes. Kwa hivyo mahali ukiona tu kiburi imeingia. Actually there's a proverb that says pride comes before a fall. Bwana Yesu asifiwe. Pride inakuja just before a fall. Ukiona kiburi inaipanda, jua kwamba uko karibu kuangamia ama kuanguka ama kuwa ashamed. Because the Bible says ya kwamba when pride comes, then comes shame. Kwa hivyo zinafuatana, ni kama ndugu na dada. But humility ni kama ndugu na dada ya wisdom. Kwa hivyo ukitaka hekima, kuwa mnyenyekevu. Number 8, God hears and responds to the humble. The book of Daniel chapter 10 verse 12. Hapa ni mahali Daniel alinyenyekesha moyo wake atafute uso wa Mungu kwa ajili ya kile ambacho alikuwa Biblia inasema kwamba during that time he was studying the book of Jeremiah, na akagundua kwamba baada ya miaka 70 walikuwa wanafaa waachiliwe uhuru kutoka katika mkono wa Nebuchadnezzar, the king of Babylon. Thank you. Praise the living God. Yes. Aliponyenyekea na kutafuta uso wa Mungu kwa kufunga na kuomba for 21 days, Mungu alisikia na akajibu. Actually, one of the ways ya kunyenyekea mbele za Mungu ni through fasting. Wakati kiburi inapanda, pata nafasi ya kufunga na utarudisha chini kiburi ya mwili ama na tamaa zake. Number 9, humility makes us great in the kingdom of God. Book of Matthew chapter 23 verse 12. Mathayo 23 mstari wa 12. Mstari wa 12 nasema ya kwamba and whoever exalts himself will be humbled. Yeyote ambaye atajiinua atanyenyekeshwa ama atashushwa. And he who humbles himself will be exalted. Mtu ambaye anajiinua atafanya nini? Atashushwa. Lakini yule ambaye ananyenyekea atainuliwa. Katika wapi? Ufalme wa mbingu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba if you want to be great people in the kingdom of God, watu ambao wanasimama na watu wanasikia, tuwe na unyenyekevu. Hiyo ndio the key katika ufalme wa Mungu. Just the way, unajua kingdom has its own principle. Ukitaka kubarikiwa kwa pesa, Biblia inasema ufanye hivi. Ukitaka kupendwa, hata wewe penda. Ukitaka nini? Sasa anasema ya kwamba if you want to be exalted, the key is humility. Praise the living God. Si kutafuta position ya kwamba nataka niitwe. Unaweza kukuwa na jina kubwa lakini you are not great in the kingdom. But wale ambao wananyenyekea, Mungu afanya nini? Kufanya nini? Si mnashika hivyo.
The book of Matthew chapter 18 verse 4, hebu tuangalie hapo. 18 verse 4. Biblia inasema ya kwamba therefore whoever humbles himself as this little child is the greatest in the kingdom of where? Of heaven. Whoever humbles himself as this child is the greatest in the kingdom of God. So humility brings greatness. Unyenyekevu huleta ukuu, kuwa mtu kukua mtu mkubwa ama kukua na ukuu wa mamlaka, wa uweza. Actually, those people who are humble themselves, they are able to control a lot of things. Praise the living God. Bila kuharibu. Lakini wale ambao wako na kiburi, Biblia inasema ya kwamba they are the least in the kingdom. If I look at the reverse of that one. The last one, as per now, because of time, the humble is exalted. Hiyo nadhani kwamba hiyo ndio the key tunafaa tujue kabisa. The book of James chapter 4 verse 10, napomalizia. Yakobo chapter 4 verse 10. Nasema ya kwamba humble yourselves in the sight of the Lord and he will lift you up. Tunyenyekee katika humble yourselves in the sight of God. Kiswahili nasema the book of James chapter 4 verse 10. Yakobo 4 mstari wa 10 inasema aje kwa Kiswahili?
Jitirini mbele za Bwana, naye atawakuza.
Amen. Kwa hivyo tukitaka kukuzwa na Mungu, tukitaka kuinuliwa na Jehova, let us humble ourselves. That's the end of the lesson for today. Praise the Lord. Amen. Simpigie Yesu makofi. Na aweze kurutia neema na hilo tunda la Roho wa Bwana la humility iendelee kutawala. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tupigie mwalimu wetu makofi mazuri mazuri, kwa sababu neno njema. Ni vyema kunyenyekea. Bwana asifiwe.